Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji wetu wa chaneli yetu hii mpya. Naitwa Dr. Anastasia. Naamini Mungu yupo na anakaa ndani yetu. Naamini katika sheria za asili, naamini katika sheria za universe, yani nguvu ya ulimwengu. Amini tu mpenzi msikilizaji wangu, amini katika dini yako, amini katika imani yako yoyote ile. Kikubwa ufate sheria ya ulimwengu. Basi leo nitakufundisha jinsi ya kujisafisha mwili wako. Mwili wako, hii mili tunatembea, tuna kanyaga vitu vingi vichafu, na watu wengine wabaya wanaturushia mauchawi, manuksi. Nitakufundisha katika hii channel yetu jinsi ya kusafisha mwili wako kwa kutumia vitu ambavyo vinapatikana na ni rahisi kuvipata, vinapatikana katika masoko yetu, katika supermarket. Leo nitafundisha kuhusu kujisafisha, kutoa manuksi na mamikosi kwa kutumia chumvi ya mawe. Unachotakiwa kufanya, chukua chumvi yako kwanza, chukua glasi yako ya maji. Tumia maji ya asili, ni mazuri sana, kama maji ya mvua au maji yanayotoka kwenye chemchemi. Hayo ndio tunaita maji ya asili. Utachukua chumvi yako kama kijiko kimoja, changanya kwenye chumvi yako, amini kwenye glasi yako ya maji, koroga, hakikisha imechanganyikana vizuri kabisa. Halafu baada ya hapo changanya yale maji yako ya chumvi kwenye ndoo yako ya kuogea. Oga. Utakapooga uanze kunuia. Kwanza kabla hujachanganya yale maji yako kwenye ndoo yako ya kuogea, isemee yale maji yaliyoko kwenye glass. E Mwenyezi Mungu, kupitia nguvu ya haya maji, kupitia nguvu ya hii chumvi, chumvi umeiumba wewe na maji umeyaumba wewe. Mungu Baba, naomba kupitia nguvu iliyoko humu, kama kuna vitu vyovyote vichafu nimevikanyaga, nimeviluka, Mungu naomba ukapate kunisaidia, najisafisha, naondoa takataka zote. Kama kuna mtu kanitupia mauchawi, manuksi, nayarudisha kwake, yakamalize yeye mwenyewe. Yani rudisha, nuia, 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 sali mali. Ukishamaliza oga maji yako vizuri, au unaweza ukatumia hayo hayo maji ya kwenye glasi yako ukayatumia. Jifunze, yani jitahidi kuyatumia nyakati pia za usiku. Umeshamaliza shughuli zako, chukua tena maji hayo ya chumvi ambayo yako kwenye glasi. Tumia sana sana, penda kutumia glasi inayoonyesha. Tumia usiku. Usiku muda wa kulala, umeshamaliza shughuli zako, nawia uso wako. Chukua maji yako, nawia uso, nawia viganja vyako, nawia nyayo zako, nenda kalale. Tunafanya hivyo. Kwa mfano, umefungua biashara yako, biashara yako haiendi, wateja hawaji kabisa wala hawaulizii. Wewe kazi yako ni kufanya biashara ya kufunga na kufungua. Jua kwamba umechafuliwa. Ukitumia hiyo njia ya kunawia maji ya chumvi usiku, maji ya chumvi ya maji usiku kama nilivyokufundisha, utaanza kuona mambo yameanza kubadilika, umeanza kuuza na mambo yako yameanza. Cha msingi wewe utakapokuwa unanawa nuia. E Mungu, najifungua Kupitia maji haya nasafisha uso wangu, watu wakanione, wakanifurahie. Yoyote atakayefika kwenye biashara yangu anunue, asiache kununua. Yaani ongea, jitamkie vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe usiweze kuwa unafanya kazi ya kufungua na kufunga tu. Hapo baada ya kufanya hivyo basi subiri masaa 24, universe inafanya kazi, kwa sababu unavyotamka hivyo universe inakusikia, masikio yanasikia, ulimi wako umetamka, universe inasikia. Kwa hiyo basi iacha nguvu ya Mungu ifanye kazi, acha universe ifanye kazi. Nitakuendelea kukufundisha vitu mbalimbali, jinsi ya kutoa mikosi, jinsi ya kutoa mabalaa. Nitakufundisha vitu ambavyo utakuwa unatumia kwa ajili ya kujisafisha mwili wako. Na utaanza kuona mabadiliko. Na usiache kukomenti, kushare na kulike chaneli hii. Na nitaendelea kufundisha vitu mbalimbali ambavyo vitakusaidia, na vitu vyote ninavyofundisha utavipata kwenye masoko, kwenye masupermarket. Basi nashughulika na magonjwa mbalimbali, lakini pia ninatibu mavidonda yote ya tumbo, asazi. Na kutibu, unaanza kupata, hata kama ulikuwa umeshindwa kufanya shughuli zako, baada ya siku 7 utaanza kufanya shughuli zako, lakini nitakutibu kwa muda wa siku 14 vidonda vya tumbo. Na pia tunashughulika na magonjwa yote ya pressure, pressure ya kupanda, ya sukari ya kupanda, tunarekebisha sukari pia kwenye damu, sukari yako inakuwa normal, pressure zote, matatizo yote ya bawasili, yani hemorrhoids, una matatizo kama hayo nitakupatia. Tunazo dawa ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana. Tunatibu magonjwa yote yaliyoshindikana. Basi asante kwa kutumia muda wako kunisikiliza.